Msikilizaji, majina yangu ninaitwa Tadei Sanga au Dr. Sanga, wengi wananifahamu kwa jina hilo. Ukiingia YouTube ukiandika Sanga Gospel TV utatupata hapo. Ukiandika Pazia TV utatupata hapo, au unaweza ukaandika Evangelist Tadei Sanga, ukaandika EV dot au nukta Tadei Sanga, basi itakupeleka kwenye hizo chaneli mbili ambazo nimekutajia. Ukiingia Facebook andika Tadei Sanga utazikuta video ziko hapo zinazoonyesha mahubiri haya. Lakini pia ukienda TikTok andika Sanga Gospel TV utatupata hapo. Karibu sana na Bwana akubariki sana. Wakati tunaendelea, basi unaweza ukachukua namba za simu, lakini usipige saa hizi: 0753 240 405 na namba nyingine pia 0620 133 511. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kuonekana katika kipindi hiki. Tumeona wengi wakihudumiwa na Bwana kwa njia tu ya sauti, wanapiga simu, tunawaombea na wanapona, na wengine wamekuwa na matatizo kwenye ndoa, tumewaombea, basi wapo wanafurahia wenzi wao ambao walichukuliwa kwa njia za nguvu za giza, wamerejea sasa nyumbani, wanafurahia. Kwa Mungu tunamshukuru kwa sababu anaendelea kuonekana. Bila shaka siku ya leo utakuwa ni muujiza, utatokea nyumbani kwako, utatokea kwako wewe unayenitazama na wewe ambaye unanisikiliza. Tunaendelea na mafundisho ya neno la Mungu, maana tunaishi kwa neno la Mungu. Mwanadamu anapata uzima kupitia neno la Mungu, hapati uzima kupitia vitu, hapati uzima kupitia bidhaa ambazo analetewa na waganga wa kienyeji au waganga wa kienyeji walio advance, yani wale wanaojitangaza na kufanya kwa mithili kama vile wanatumika kwa Mungu aliye hai, lakini kumbe ni waganga wa kienyeji walio advance. Mimi nakuletea neno la Mungu kupitia neno. Hao wenzako ambao wametendewa miujiza waliamini neno, nikawaombea wakapona kabisa. Bwana akusaidie upate kunielewa. Karibu sana. Leo tunajifunza jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu. Biblia inatufundisha namna gani jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu. Tasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tasoma mstari wa kwanza na baadaye nitaruka nitakwenda kusoma mstari wa 4. Kabla tujaendelea, basi nitalitia jina la Bwana. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Nakabidhi sasa wasaa huu mbele zako, naomba utawale, umsaidie kila mmoja, unisaidie na mimi katika jina la Yesu. Amen. Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 4. Anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 4 anasema, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa Biblia inatufundisha kwamba kwa kila jambo kuna majira na wakati wake. Kwa kila jambo ambalo unalipata linakukumba, ujue kwamba ni wakati wake, ni majira yake. Kwa hiyo wewe hutakiwi kumlaumu Mungu, bali unatakiwa kujua Mungu anataka ufanye nini. Lakini pia tunajifunza hapa ya kwamba yapo majira ya kufurahi, yapo majira ya kulia, yapo majira ya kucheka. Sawa, kwa hiyo karibu sana uweze kunielewa tunapojifunza habari hizi za jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu. Jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu. Unapopitia wakati wa furaha ni wakati ambao pia adui anataka autumie kukudanganya wewe umkosee Mungu. Unapopitia wakati wa shida ni wakati ambao pia adui anataka kudanganye umkosee Mungu. Unaona watu wanafurahi katika masherehe maharusi, inaweza ikawa ndio siku yako ya kwanza kuona mgongo wa mama mkwe. Yaani anaingia ukumbini mgongo uko wazi kwa sababu ni siku ya harusi. Ni wakati wa furaha, lakini mtu anaweza akamkosea Mungu. Ukitaka kujua tabia halisi ya mtu ni pale wakati ana hela, sio wakati hana hela. Wakati hana hela unaweza ukamwona ni mstaarabu sana, unaweza ukamwona ameokoka sana. Akiwa na hela, kwa kuwa maisha yake mengi yamekuwa ni ya kutokuwa na hela. Sasa subiri akishika hela ndio utajua kwamba huyu ni Mkristo wa kweli au sio Mkristo wa kweli. Utayasikia matukio, na baada ya muda mfupi unaweza ukasikia pia ameshapachika mtu ujauzito huko, kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke utasikia kwamba ameshamwacha mume wake, amesafiri kwa muda, atarudi kwa muda usiofahamika. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa raha, lakini ameshindwa kujua kwamba hata wakati wa raha Anahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu wakati wote. Tunamhitaji Mungu wakati wote. Ukipita kwenye shida unamhitaji Mungu, na ukiwa kwenye raha pia unamhitaji Mungu. Mhubiri anasema kwamba katika kila jambo kuna majira na wakati wake. Kwa hiyo kila jambo linalotokea ujue kwamba ni majira fulani au ni wakati fulani. Usilazimishe jambo, bali subiri jambo lenyewe litakukuta. Sasa kuna mambo ya kujifunza hapa. Kila mtu anahitaji msaada, na msaada unaweza ukaupata katika njia kuu tatu. Kuna maeneo matatu ambayo binadamu anaweza akapata msaada. Eneo la kwanza ni msaada kutoka kwa Mungu. Unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Msaada huu hauna majuto. Msaada unaotoka kwa Mungu hauna majuto. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 30, Biblia inasema, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Msaada wa Mungu unatufanikisha kufika mahali na hauturudishi nyuma. Kwa hiyo unapokuwa unamtegemea Mungu, Mungu akakusaidia, unaweza ukaruka ukuta. Hii ni namna nyingine ambayo unaweza ukapata msaada kutoka kwa Mungu. Njia ya pili ni msaada kutoka kwa wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakusaidia, lakini msaada wa wanadamu huwa unaambatana na masimango na pia huleta mtego. Binadamu anapokusaidia ujue kwamba kuna mtego baadaye, hata kuacha hivi hivi anapokusaidia binadamu. Msaada wa binadamu unaweza ukaleta masimango. Anaweza akakusaidia leo akaanza kukusema kwa marafiki zako, anaweza akakusema mpaka kwa mwenzi wako. Kwa hiyo msaada wa binadamu huwa si salama sana, lakini msaada wa Mungu wetu wenyewe ni salama. Na sehemu nyingine ya tatu ambayo binadamu anaweza akapata msaada ni msaada kutoka kwa shetani. Shetani anaweza akamsaidia mtu kulingana na mtu akili yake inavyomwambia kwamba hapa ninasaidiwa. Sasa shetani yeye anachokifanya hakusaidii, ila anatengeneza mazingira ya kukuzalilisha baadaye, anatengeneza mazingira ya kukuletea majuto ili ufe. Kwa nini? Ukisoma Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 utazikuta habari hapo. Yesu anasema kabla tujaenda kusoma hiyo, kwanza nisome hii ya msaada kutoka kwa wanadamu. Kitabu cha Zaburi sura ya 60 mstari wa 11 nasema, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Huo ni msaada kutoka kwa binadamu. Daudi anasema wokovu wa binadamu haufai. Kwa hiyo wokovu unaofaa ni wokovu unaotoka kwa Mungu aliye hai. Sasa tunapoangalia msaada kutoka kwa shetani, wenyewe unaleta kuzalilishwa, unaleta majuto na mwishowe inaishia kifo, maana hiyo ndo kazi yake. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi Yesu Kristo nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Yesu akasema hapa, kazi ya shetani ni nini? Kazi ya shetani, yeye amekuja ili aibe, ili aibe. Kwa hiyo anakuja kwenye nyumba za ibada ili aibe. Kama wewe ni nabii unatumiwa hapo kwenye nyumba ya ibada, ukilegalega mahali basi adui anakuiba ili akakutumie kwenye ufalume wake. Unaona? Sasa yeye anakuja ili aibe. Analeta chokochoko kwenye ndoa yenu ili amani iondoke, anaondoa ile amani ili aibe. Mwivi haji ili aibe na kuchinja. Kazi yake ni kuchinja. Ndio maana utajiri anaotoa yeye unahusisha makafara. Watu wanachinja, wanatoa damu, lazima kuwe na kumwagika damu. Unaona, anasababisha maajali, anatafuta damu. Ukisema kuchinja, maana yake unahusisha upatikanaji wa damu, anataka damu, adui anatafuta damu. Kwa hiyo anafanya kazi ya kuchinja. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Watu wanataka utajiri wa haraka, wanatakiwa kutoa makafara, wanatakiwa kuua ndugu zao, wanaua wenzi wao. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ya adui. Wanaona kama anawasaidia, anawapa mautajiri, mahela ya majini. Yale mahela ya majini yanawatesa watu, wengine wanalala chini, lakini lazima kafara ya damu iendelee kutokea. Utaua na mwishowe atakuua wewe mwenyewe. Wanasema kwamba msaada kutoka kwa shetani ni msaada ambao utakuzalilisha, utaleta majuto na utaleta kifo. Utakuta mwingine amepatwa na msiba, alitumia mahela ya kishetani kwenye msiba wake, hapo panatokea mara yeye unasikia kuna majoka, mara vinatokea vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu shetani lazima akuzalilishe, alikupa pesa zake. Lakini tunajifunza Kwamba Daudi anasema katika Samueli wa pili 20:30 anasema, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Naona kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Daudi akaona kwamba kwa msaada wa Mungu anaruka ukuta. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu ameijia. Ndio maana alimwaga damu yake msalabani. Alipomwaga damu yake msalabani, ilikuwa ni mmoja kwa ajili ya wengi. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, ilikuwa kimoja kwa ajili ya wengi. Ndio maana kunakuwa na zaka, fungu la kumi ni kimoja kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo Mungu akamtoa Yesu Kristo kwa ajili ya wengi. Hakuna tena mtume wala nabii utasikia atakufa kwa ajili ya wengi. Yesu amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Liamini jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye anaweza kukusaidia. Yeye ndiye ambaye anaweza kukutoa kwenye mateso. Hata kama umejiunga na ufalume wa giza, umejiunga na kuzimu na pesa za kuzimu, tunapolitia jina la Bwana, Bwana atakufungua. Kama wenzako ambao walikuwa na mavidonda ya kimapepo, tumewaombea wakiwa mbali, lakini Bwana amewaponya. Na wewe pia Bwana atakufungua. Nina uhakika na jina la Yesu Kristo, maana nimeliona likitenda mambo ya ajabu kwa watu mbalimbali. Nimeliona likifungua watu kwa njia ya simu ninapowaombea wakiwa mbali. Hata wewe ambaye upo Geita, wewe ambaye uko Tabora, wewe ambaye uko Sumbawanga, Rukwa, natangaza usiku wa leo ya kwamba Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Uwe na uzima katika biashara yako, uwe na uzima katika maisha yako, uwe na uzima katika ndoa yako, uwe na uzima katika kazi yako, uwe na uzima katika jina la Yesu aliye hai. Uweza wa Bwana upo hapo ulipo, maana hii ni ahadi kutoka kwa Baba. Nenda kahubiri habari njema, na kule ambako sauti itafika nitakuwepo hapo. Bwana anakuhudumia hapo ulipo. Kuna mwenzako ambaye aligusa redio wiki iliyopita, Bwana akamhudumia, akamponya maumivu ya ubavuni. Na wewe pia najua kabisa una jambo ambalo unahitaji Bwana akutendee. Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Msaada wa kweli wapatikana kwa Yesu Kristo. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Ule msaada wa Yesu hauna majonzi, hauna tabu, haukuletei majuto, unaendelea kuwa na amani. Na Yesu akikusaidia, utukufu unamrudia yeye. Yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Daudi anasema ya kwamba kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Wewe unamwabudu Mungu yupi? Wenzako tumemwabudu Yesu. Wewe ambaye unamwabudu Yesu, natangaza usiku huu, natangaza wakati huu ya kwamba kwa msaada wa Bwana utaruka ukuta. Ule ukuta ambao adui ameuweka, unashindwa kuvuka, unashindwa kufikia malengo, unashindwa kufika katika maisha ya ndoa. Kila wakati unachumbiwa, adui anaweka ukuta, anaweka vipingamizi, anaweka vizuizi. Natangaza usiku wa leo, vipingamizi vinakwenda kuondoka. Kwa msaada wa Mungu utaruka ukuta. Kwa msaada wa Mungu utafikia malengo katika huduma yako. Kila ukitaka kuanza vinaibuka vipingamizi. Kila ukitaka kuanza kazi ya Mungu inaibuka watu wa kukupinga. Natangaza usiku wa leo, natangaza majira haya, kwa msaada wa Mungu utaruka ukuta. Bwana atakuinua, Bwana atakuvusha, Bwana atakushika mkono, Bwana atafungua mlango, utaona mpenyo katika jina la Yesu. Hakuna jambo haliwezekani kwake, kwake yote yanawezekana. Yeye ambaye amewaponya wenye uvimbe, yeye ambaye amewaponya wenye madonda sugu, yeye ambaye amewaponya waliokuwa wanasumbuliwa na tumbo, yeye ambaye amewapa usingizi wale ambao walikuwa hawalali, yeye huyo tutamwita usiku wa leo. Msaada wa kweli unatoka kwa Bwana. Msaada wa kweli unatoka kwa Yesu. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye msaada wetu. Bwana atakuinua leo, utaruka ukuta. Bwana atakuinua leo, utaruka ukuta.